Mpaka tukafikia hatua ya kuitwa mahakamani, ilikuwa tarehe 11 kufuatilia kesi, ikiwepo na mashahidi wote waliohudhuria katika ile kesi. Tukapewa muda wa kusema kuwa tarehe 4 ndio siku ambayo mtakayo kuja kusikiliza nini hukumu. Ndio hiyo jana Ijumaa kwenda kusikiliza hukumu na kuthibitisha kweli kuwa mtuhumiwa ndiye aliyotenda hilo kitu na kuonekana aliua kwa kukusudia, sio kwa bahati mbaya.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa unamuona pale mahakamani, alikuwa na moyo wa kujutia tukio ambalo alikuwa amelifanya kwa mama yake?
Hapana, hakuwa na moyo wa kujutia kwa sababu bado alikuwa anaendelea kudanganya.
Kusema alikuwa anadanganya, alikuwa na maana gani?
Hakusema ukweli kuwa yeye ndo amehusika na hiko kitu, bado akawa anadanganya.
Umesema alikuwa akidanganya mahakamani, hapo ulikuwa na maana gani?
Kwa sababu kulingana na maelezo ya polisi alikubali kufika mahakama akakataa, kwa kusema kuwa yeye alisema kwa kutoneshwa.